I hope you good kokote ambapo unaponisikiliza kuanzia Tanzania, Uganda, Malawi, Kenya, Mozambiki, Botswana, anywhere kokote ambapo unaponisikiliza kupitia Bona TV. I'm got the name on the MRC, ni Vida Mswazi, Vida Mswahili, mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini. Ukiniita Vida Mswahili inakuwa vyedi zaidi kule Instagram napatikana hivyo. Sasa bwana, kuna tifutifu ama kuna vita kubwa ambayo inayoendelea sasa hivi kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Bwana, tunafahamu kwamba kijana kutokea pale Chitohori, kijana kutokea Konde Gang, Harmonize Jeshi Tembo kama mwenyewe anavyojiita, ameweza kudrop ngoma yake siku ya jana, na hiyo ngoma inakwenda kwa jina la Attitude. Hii ngoma humu ndani amemshirikisha H Baba pamoja na Awilo. So ni bonge moja la ngoma, kama umebahatika kupata nafasi ya kulipa sikio lako time na kuisikiliza hii ngoma, imekuwa ni ngoma fulani hivi ambayo inachezeka na ngoma fulani hivi ambayo inaburudisha na vitu kama hizo. Sasa bwana, baada ya hii ngoma kutoka, tumeona kwamba Harmonize amekuwa na tambo nyingi sana, akitamba kwa kila aina anavyoweza yeye. Harmonize bwana aliweza kutupostia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akasema kwamba ngoma yake ndani ya dakika 55 imefikisha views 100,000. Yani ndani ya dakika 55 amefikisha views 100,000. Sasa hicho ndicho alichoweza kushare na sisi Konde Boy Harmonize Jeshi mwenyewe. Sasa baada ya kuposti hivyo na kuendelea na hizo tambo zake bwana, kwenye pita pita zangu huku na kule, nikaona pia msanii kutokea rebo ya WCB, hapa namaanisha Rayvanny, naye ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliandika hivi: my song Pepeta teaser tu 4.5 million one day, haitakuja tokea, teaser tu kufikisha views hao, kumbukumbu tunzeni jamani. Alafu akaweka viemoji vya kucheka. So tunaona kabisa kama yani kuna bifu ambalo linaloendelea, kama Rayvanny ameamua kumjibu Harmonize kwa namna moja ama nyingine, kama wanavyosema wanazengo. Lakini pia Rayvanny akaendelea kuandika hivi: Tetema 1 million kwa masaa 17 imefikisha views 1 million kwa masaa 17. Anasema my move on the way, kwamba movie yake nyingine inakuja na iko njiani, na tunajua kwamba Rayvanny sio mwekti movie, ila hili itakuwa ni ngoma yake mpya na songi lake jipya, kwa hiyo tunalisubiria kwa hamu. Sasa wanazengo bwana wakawa wanaunganisha dot kutokana na hiki ambacho amekiandika Rayvanny kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema kwamba kama kwa namna moja ama nyingine hivi Rayvanny anazidi sana kumwattack Harmonize. Sasa kuna lipi ambalo linaloendelea? Ni hizi hizi bifu za kibiashara ambazo tunajua kabisa hawa watu ni wanamuziki na walikuwa lebo moja, lakini sasa hivi kila mtu ameamua kuanzisha maisha yake. Harmonize yuko na gang yake, lakini pia tumemwona kijana Rayvanny juzi kati tu aliweza kufungua na yeye record label yake na kwenda kwa jina la Next Level Music. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna competition kubwa ambayo inaendelea, kama kuna vuta ni kuvute ya hapa na pale. Una lipi la kuniambia wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kupitia Bona TV? Drop your comment kule YouTube. Sasa Rayvanny bwana ameandika hivyo, my song Pepeta teaser tu ilifikisha 1.5 million. Kwa hiyo hiyo ni teaser tu, sio ngoma. Yaani teaser yake tu ilifikisha views 4.5, yani 4.5 million. Sasa ngoma yake imefikisha views wangapi? Unaweza mwenyewe kucount na ukatembelea kwenye ukurasa wake wa YouTube ukaangalia. Lakini pia ngoma ya Harmonize ya Attitude mpaka sasa hivi nimeweza kutembelea kwenye ukurasa wake wa YouTube, nimeiangalia vizuri kwa masaa 20 ambayo yamepita, ngoma hiyo imeweza kufikisha views 920,000 mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe. Kwa hiyo sijafahamu masaa yanavyozidi kwenda na views nao wanaweza kuongezeka na vitu kama hizo. Kwa hiyo una lipi la kuniambia juu ya bifu ambalo linaloendelea kati ya Harmonize na Rayvanny? Je, ni bifu la kibiashara tu au kuna mbinge zingine ambazo ziko nyuma ya pazia sisi wanazengo bado hatujafahamu? Kwa sababu tunaona kabisa Harmonize akiposti hichi, basi Rayvanny naye lazima atatafuta njia yoyote tu ya kuposti kitu ambacho kitakuwa kinashabiana kama kile ambacho ameweza kuposti Harmonize. Kwa hiyo wanazengo kwamba wanasema kwamba Rayvanny kwamba amekuwa anamwattack sana kijana kutokea pale Konde Gang, amekuwa kama Anamuandama kwa namna moja ama nyingine. Una lipi la kuniambia wewe msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia Bona TV? Drop your comment kule YouTube, alafu mimi Mswahili nitapita nazo kama kawaida yangu, ila usiache kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi, usiache kucomment, kushare na kulike pia. Lakini usiache kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. On the MRC, I'm got the name mwanasheria Vida Mswazi, Vida Mswahili kutokea huku kwetu Uswahilini. Ama nini? Ni ajiaje? Walete kati wewe.